Karibu tena mtazamaji, unazidi kupokea taarifa za TV47 Matukio. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na mshikamano wakati wa maandamano, akisisitiza umuhimu wa kukataa siasa za mgawanyiko na vitendo vya uharibifu wa mali ambavyo vimeshuhudiwa hivi majuzi. Akizungumza katika mkutano wa kuwawezesha kina mama uliofanyika katika eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, Kindiki amesifia pakubwa mpango wa serikali ya Kenya Kwanza, akisema rais ana maono makubwa ya kuunganisha taifa. Aidha, amekosoa vikali wanasiasa wa upinzani kwa kuendeleza siasa za kikabila, akisema siasa za aina hii zinadhoofisha maendeleo ya taifa na kuwagawanya Wakenya kwa misingi isiyo ya kipekee.
Hata kama tuko na siasa mrengo huu, mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima, hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Iwe ni siasa ya kushindana na ajenda ya kusaidia wananchi. Tushindane ni nani ako na ajenda bora zaidi ya mwingine ya kufanya kazi ya maendeleo, lakini tusiweke vita na fujo na uharibifu wa mali katika siasa zetu, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nimeona siasa hata wakati wa mzee Moi, hii Central, Kenneth Matiba alikuwa anataka kuwa rais, Mwai Kibaki alikuwa anataka kuwa rais 1992, na mimi nilikuwa mtu mzima, nilikuwa na kura. Siku ile ya 92 Matiba ako pale, Kibaki ako pale, walishindana maneno ya sera. Hakuna siku kumekuwa na vita hapa ati kwa sababu Matiba anasimama Kiambu na ule Kibaki anasimama akitoka Nyeri. Neguo kana teguo. Mliona tukichomania mali hapa? Mliona vita hapa Central? Hapa Murang'a mliona tukichoma supermarket zetu? Haijawahi tokea. Wale watu walikuwa wanataka wanapata matatizo ni wale watu wa huko Central ambao walikuwa wamewekeza mali mbali na Central huko ambao kuna jamii nyingi. Kweli si kweli? Ikakuja 2002, miaka 10 baadaye, tukakuwa na rais ambaye alikuwa anatafuta kiti ya urais, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile vile alikuwa anataka kiti ya rais 2002. Si Kibaki alikuwa candidate wa NARC? Si Kibaki alikuwa candidate wa NARC? Si Uhuru alisimama kama candidate wa KANU 2002? Si wote walikuwa wanataka kuwa rais? Kuna siku mliona vita hapa Central kwa sababu Kibaki na Uhuru wanasimama urais? Si walikuwa tu wanashindana mambo ya nani ataweza zaidi? Na baadaye Mungu akawasaidia wote wakakuwa marais. Neguo kana teguo. Walishindana, mzee Kibaki akapata. Lakini hata ule Uhuru alikosa 202, baadaye akakuwa rais hapa 2013. Kweli si kweli? Mliona vita hapa Nyeri, Murang'a na Kiambu na Meru? Mliona tukisoma supermarket ya watu wetu? Niambieni ukweli, leo ni siku ya kuambiana ukweli. Kwa hivyo ule mtu anajificha katika mashindano ya siasa kuleta fujo, kuleta uharibifu wa mali, ajue huyo ndiye adui mkubwa wa watu wa Mount Kenya. Kwa sababu ile supermarket unachoma, huyo mwenye hiyo supermarket ameajiri watoto 100 na hao watoto wanatoka hapa. Mimi nimeona wanabiashara wetu wanalia. Iko moja pale Kirinyaga, pale Nice City, mtu ameweka pesa yake, maisha yake yote ameweka pesa yake. Saa hii karibu hiyo mahali ichomwe kabisa, ni vile polisi walifika mapema. Hapa Murang'a kuna wanabiashara ambao walikuwa milionea 2 weeks ago, saa hii ni fukara. Kweli si kweli? Na walikuwa wameandika vijana wetu. Hao vijana wataenda wapi? Kwa hivyo hii siasa ya fujo na vita, jameni, tuache. Mimi sijasema sisi zote tuelewane. Ule anataka kusimama asimame, na wengine tusimame.